Karibu katika Marafiki Station. Ni channel bora ambayo inakupa kipindi kizuri ambacho utajifunza vitu vingi zaidi. Sasa leo cha kufanya wewe moja kwa moja, nataka nikufundishe jinsi gani unaweza kumdhibiti mtu ambaye anaunganisha simu yako aweze kusoma message zako au aweze kusikiliza jumbe zako zote. Ukipigiwa simu aweze kusikiliza maongezi, au ukifanya chochote kile miss call umepigiwa na nani aweze kufahamu. Basi leo nakufundisha ujanja kwa nini aunganishe simu yako, ila pia ameunganisheje, na pia jinsi gani ya kuondoa hivyo vitu asiweze kukuunganisha tena. Njia salama ambayo unaweza kutumia kuondoa visiwepo na njia nzuri ya kudhibiti, ila pia utajueje ameunganisha? Cha kwanza, ili aunganishe simu yako wewe lazima aweze kuishika. Bila kuishika simu yako basi hataweza kuunganisha hizo huduma, labda asome message zako na nini, hawezi kuunganisha. Ila pia kama atakuwa ameishika simu yako, ukitaka kumdhibiti pia inawezekana. Na akishika simu yako anatumia nini ili aweze kuunganisha? Kuna mfumo ambao anaweza kutumia, kuna kodi ambazo nimezifundisha nyuma hizo, unaweza kaziangalia kodi hizo, anaweza kaunganisha na wewe ukawa tayari kila unachokifanya yeye akapata taarifa. Ila pia kuna hiyo ya kudivert, anaweza kadivert simu ikiingia kwako, kama umechelewa kupokea inahamia kwake, au haupatikani simu moja kwa moja inaenda kwake. Ila pia hata kama wewe uko hewani basi namba inaenda kwake. Hiyo call forwarding ipo ambayo tunasema kudivert au call forwarding, hizo ni zipo. Ila pia kuna zile kodi ambazo niliwafundisha, zile mtu anaweza kaingiza zile kodi kwenye simu yako, anaweza kaomba mara moja tu akaingiza zile kodi, kwamba message yote ikiingia basi message inaenda kwake. Kwa hiyo pia anaweza kana anasoma message zako wewe, yeye kule na wewe, bila wewe kujua kwamba anasoma message zako. Kwa hiyo hiyo pia ni hatari sana, na mara nyingi huwa tunasisitiza hiyo, mara nyingi huvunja mahusiano. Hasa moja kwa moja nataka nikufundishe kitu ambacho njia rahisi ya kudhibiti. Njia ya kwanza ni kodi, kutumia kodi. Kama umeangalia video za nyuma, kuna kodi ambazo nilizitoa namna gani unaweza kumdhibiti mtu huyo. Kwa hiyo simu yako ukiingiza zile kodi, basi utakuwa umeshamdhibiti, kwamba yeye atakaa akiamini ameunganisha, ila kwamba itakuwa haijaunganishwa. Ila leo nakupa njia ya pili. Njia ya pili kwamba ukiona umekaa na simu au amekaa nayo yeye ameshika, afu mtu humwamini sana, basi njia nzuri ni kuiformat simu, unakuwa safe, kwa sababu kuna njia nyingi. Kwa mfano yeye amedivert, ila pia kuna njia nyingine anaweza akatumia zile app za kudownload hizi zipo, kuna kama vile spy sijui na nini, zipo nyingine hadi za kulipia. Umeona? Sasa zile akisha install kwenye simu yako zinakuwa zinajihide, kwa maana wewe kwenye display unakuwa huzioni, umeelewa? Ila kuna app inakuwa iko background inafanya kazi, ushasoma. Na ili ile app iweze kuoperate, that means kwamba inahitaji uwe na data MB. Kwa maana unaweza ukafanya taarifa zako zote zinakuwa yeye hazimfikii, ila muda ambao ukiweka MB tu ni kosa, taarifa zote zinaenda kwake. Kwa hiyo zinakuwa zinaenda taarifa zote kupitia email. Kwa hiyo ni hatari sana, na yeye kukushawishi wewe kuweka bando ni rahisi sana. Anaweza kukwambia bwana, hebu nini hapo WhatsApp kuna kitu nimekutumia, umeelewa? Au kuna picha nimekutumia iangalie, umeelewa? Wewe moja kwa moja utakuwa unawaza ni picha, kumbe anataka uweke bando aweze kupata taarifa zako. Kwa hiyo hiyo ni hatari sana, na hiyo app wewe hutaiweza kuiona kwa sababu akisha install, akishafanya configuration inajihide, kwa maana wewe huwezi kuiona. Kuna kodi pia za kuiona hiyo app. Ukiingiza hizo kodi, app inatokea kwenye display, unaweza kujua kwamba kumbe ameweka hii app hii. Kwa hizo kodi pia nitazifundisha kwenye, nahisi kipindi kinachokuja nitazitoa hizo kodi muweze kufahamu ni kodi zipi pia. Ila njia sahihi ni unaweza kutumia kuiformat, ila pia unaweza kama upendi kuformat basi tumia zile kodi. Zile kodi ni nzuri zaidi kwa sababu zinakuwa zina moja kwa moja direct zinakurahisishia, kwa sababu ukiformat unafuta vitu vingi. Zinakurahisishia wewe, zinakupa wepesi wa jambo kwamba unaweza kaingiza kodi moja kwa moja ukacancel vitu vyote ambavyo ameviinstall visioperate. Na pia kuna zile kodi ambazo nilizitoa za kuonyesha kwamba ameunganisha huduma gani na huduma na gani na huduma gani ambazo wewe umehakiwa. Kwa maana hiyo unaweza ukatambua na ukajua jinsi gani ya kusolve. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo unaweza kutumia kuepukana na hiyo migogoro. Ila pia hii ya spy au app hutumika zaidi kwenye simu za Android au Android mara nyingi au hizi iPhone, umeelewa, iOS. Pia hutumia Kwa ajili ya kuspy taarifa za mtu, hiyo ambayo hapo inaweza kai akatumia kwenye browser au sio akatumia kwa kudownload. Kwa hiyo akainstall kwenye Android wana install, ila kwenye iOS mara nyingi wanatumia kwenye browser moja kwa moja. Akiingia kwenye browser na login kutumia email yake pale, then anakuachia simu yako na wewe unajua iko safe, kumbe kuna ame log in kwenye spy fulani. Kwa hiyo inakuwa inampa taarifa yeye kupitia email address. So unaweza kujifunza vitu vingi zaidi kupitia channel yetu, ila pia dondosha comment kipi unataka tujifunze na kitu gani hujaelewa, basi dondosha hapo comment na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Marafiki Station. That means kwamba utanipa moyo na tuendelee kufanya kitu gani kikubwa zaidi na zaidi. Ila kipindi cha kodi nahisi kitakuwa kwa leo tumeishia hapo. Next time tutajifunza kodi, tuache vipindi vingine vinavyokuja, tuburudike burudani miziki. Ila pia kama utakuwa na huduma yoyote unataka ku display kwenye channel yetu, pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia email address.